Alexander TV for professional update. Yes, anaitwa GIRL WHITE.
Mm.
Naitwa GIRL WHITE. Oh yeah. Yes bana, mambo vipi mtazamaji? Kama kawa, karibu sana kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kwa siku ya leo tutapiga story na moja kati ya mabimdada wakali sana ambao wana sauti ambayo inatoa nyoka pangoni, anaitwa GIRL WHITE tokea True Lion. Oh yeah, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Mi niko poa.
Hongera sana, umetokelezea.
Asante.
Ah, vikali sana. Hiyo cheni hapo ni ya shilingi ngapi hiyo?
Hii 100,000.
100,000.
Ndio.
Ase, hongera.
Asante.
Pisi ambazo navalia ni za kikali sana.
Yeah. Mi mwenyewe ni mkali.
Hivi kwa upande wake, we mkali eh?
Ndio.
Aisee, ukali mwingi sana. GIRL WHITE mkali sana tokea True Lion. So now utakwenda kufahamu mengi zaidi kuhusiana na mziki wake, ilikuwaje kuwaje mpaka atokee kwenye game, ilikuwaje kuwaje mpaka azidi kuteka soko la mziki. Mimi naitwa PI. Ilikuwaje mpaka utokee kwenye game? Tuanzie hapo.
Yeah. Mi kwanza ni kitu ambacho nilikipenda.
Oh yeah.
Nilipenda sana kuimba. Yeah. Pia nilikuwa mwanakwaya.
Yeah.
Yeah, nikakuja kugundua nastahili kuwa mwanamuziki, yani mwanamuziki mzuri sana.
Oh yeah.
Yeah.
Alafu una muonekano mkali.
Asante.
Oh yeah. Ulianzaga kwenye kwaya?
Ndio.
Ulianzaga kwenye kwaya.
Ndio.
Ulikuwa unaimba kwenye kanisa gani?
Katolika.
Katolika.
Ndio.
Kwa zile vocal zote za Katolika huko vizuri.
Niko vizuri kabisa.
Okay. So ilikuwaje sasa mpaka utoke kwenye kwaya kuingia kwenye mziki ambao wakali wanaita wa kidunia ya?
Kwa mara mingi nilikuwa napenda sana kutia mziki kwenye redio. Ya, na mara mingi nilikuwa napenda kufuatilia Nandy, Zuchu.
Oh yeah.
Ya, mi nikiimba nawakubali sana.
Ni watu ambao nawakubali.
Sasa nilikuwa nafanya nikitia hiyo sauti zao napimanisha na ya kwangu, nakuja kugundua mimi na sauti nzuri.
Yeah.
Ya.
Kali sana.
Eh.
I say nafikiri mara yangu ya kwanza kukutana na wewe kulikuwa kwa piano.
Ndio.
Okay, ndo mara yetu ya kwanza kukutana.
Mm.
Lakini pamoja na hiyo ulianzaga kuimba wewe mwenyewe au ulianza kwenye kundi direct?
Nilianza kuimba mimi mwenyewe.
Ngoma yako mwenyewe inaitwaje ngoma yako ya kwanza?
Ndio. Inaitwa Njoo.
Njoo.
Mm.
Inazungumzia nini? Nani aje?
Mpenzi wangu.
Mpenzi wako eh? I say, yani ni ngoma kali sana. Ulikuwa unamwambia aje?
Mm.
So pamoja na kwanza ulikuwa kwenye vibe gani mpaka utokee na ngoma kama aje? Alikuwa amekuondoka hivi? Au kulikuwa story gani? Tuambie. Yeah.
Hamna, ni nyimbo tu ambayo nilijisikia tu kutoa.
Yeah.
Yeah.
Utakuta kuna walio wengi labda kutokea na ngoma kama hiyo ya kumuita bebi wake aje ni kama vile alikuwa amekutenga hivi.
Ndiyo maana ni nyimbo ambayo ina hisia.
Ina hisia fulani hivi na pick nini.
Ndiyo.
Ehe. So ulikuwa unamwambia aje?
Ndiyo. Aje kwangu mimi, asije siku moja kunisaliti.
Aha. Aje kwako.
Yeah.
Ko ulikuja kufikiria labda anaweza akaja akatamani viruka njia.
Yeah.
Ehe. Ndio jinsi ilivyokuaga.
Mm.
I say hongera sana, nimependa sana kazi zako, nakubali sana the way unavyoimba. Mimi ni moja kati ya mashabiki zako.
Asante.
Congratulations. Bon, poa, ilikuwaje mpaka utokee True Music?
True music.
Yeah. True Lion, I'm sorry.
Kutoka kuingia.
Ina mpaka kuingia ya Kiswahili na kutumia ile kutokea pale nini.
Ya mimi kwanza naweza nikasema nilikuwa na management yangu.
Ya kwako binafsi kama ya GIRL WHITE.
Ndiyo.
Yeah.
Sasa nikuja kuangalia kuna vitu ambavyo haviendi sawa.
Oh yeah.
Na mimi ni mtu ambaye napenda kuimba sana. Bila kuimba mimi siwezi kuishi kabisa.
Oh yeah, samaki na maji.
Sasa nikakuja kuangalia inabidi tu nitafute meneja kunisaidia ili niweze nipambane.
Upambane.
Sasa kuna group moja hivi, sijui wasanii, sijui ilikuwa inaandikwaje.
Okay.
Nikasema humu humu ndio nitatafuta nani manager kunisaidia.
Management. Okay.
Ya, nikaanza kutafuta tafuta pale, nikambahatisha Zasta.
Zasta the Boss.
Ndio.
Oh yeah.
Ya, mimi nikamuomba, maana ni mtu ambaye ni mkarimu, ni mpole, hana mambo mengi.
Oh yeah. Yeah. Mashallah.
Ya, akanikubalia, akaniambia eti ataniunganisha na kundi yake ili tuweze kuweka vitu sawa.
Okay.
Ya.
Alafu una sauti nyororo hivi ndogo sana nini.
Ndio.
Oh yeah. Akakuunganisha na kundi lake.
Ya. Ya, tukaonana kundi yake tukaongea, wakaniona mimi nikawaona.
Okay.
Akaniambia eti hawezi kunikubalia tu hivi hivi, inabidi kwanza tuende studio tutoe ngoma.
Oh yeah.
Ya, akisikia sauti yangu
Yaani ngoma majaribio.
kitakupenda sana. Ndio.
Okay.
Ya, tukaenda tukarekodi ngoma ya Magoma Noti, ya kumshindikiza Magoma Noti.
Magumanoti. Okay.
Ya, akakuja kugundua sauti yangu ni nzuri, pia akanikubali.
Oh yeah.
Ya,
Yes, asante sana mtazamaji ambaye anatupata moja kwa moja kutoka hapa Alexander TV Online. Mimi naitwa PI, nusu mtu nusu mashine, the pilot. Tunapiga story na Girl White tokea True Lion. So alikuwa anatuelezea ilikuwaje mpaka tokee True Lion. So ni mchongo ambao ulitokea direct kutokea kwa meneja ambaye ni Zasta the Boss, meneja wa True Lion. Pia hivi kwa sababu tunaona Huba alitokea Team Striker akaja True Music. Yuko True Music au True Lion?
True Music.
Yuko True Music.
Ndio.
Hivi kwa upande wako unafikiria kitu ambacho alikifanya Huba kutoka Team Striker na kuja True Lion, kile kitu wewe ulikidadisi vipi?
Mimi nadhani nikasema amefanya kitu kizuri, maana ni kitu ambacho amekirizia mwenyewe.
Okay.
Hata mimi nadhani nikasema eti amefanya vibaya, kama amerizia, ya mimi siwezi nikatiki pingamizi hapo kabisa.
Okay.
Ndio.
So pia uimbaji wa Huba kwa upande wa True Music unauonaje? Kwa sababu katika moja ya interview ambazo nilizifanya na Huba, comment nyingi sana watu kuponda, sijui no pale hutokwenda kufanya vizuri, hautofanya nini na nini, kulinganisha labda uwepo wake True Music ukilinganisha na Team Striker. So pamoja na kuwa wewe ni moja kati ya watu unafanya naye kazi pale, wewe unazionaje hizo melody mbili?
Mimi nadhani nikasema melody ya mtu inakuwa tu ni ile ile, maana uimbaji unakuwa ni ule ule tu.
Oh yeah.
Unaona. Sasa inakuwa inategemeana sana msanii mwenyewe utakavyojibadilisha. Labda alionaga akitoka nani Team Striker akija True Music atabadilisha.
Team Striker.
Mimi siwezi nikajua kabisa.
Yes, unajua kama unavyoelewa upande wa Team Striker walikuwa wanaimba kama rumba fulani hivi, ni bebe vitu kama hivyo, Babu. So kwa upande wa True Music ni kama vile wana ngoma fulani ambazo zina kasi hivi. So unafikiri itamchukua muda gani kubadili style ya uimbaji?
Kama nilivyokuambia uimbaji wa mtu unakuwa tu ni ule ule.
Okay.
Ya, unakuwa ni ule ule tu. Sasa nikasema hivyo. Akitaka kubadilika ni yeye sasa.
Okay. Oh yeah. So ukidadisi uimbaji wake Huba, wewe binafsi unauonaje?
Huba anaimba vizuri.
Yeah.
Ya, anaimba vizuri sana.
Okay. Kwa combination yako na Huba ni kitu kikali sana.
Ndio.
Okay, nimeona pia ulihusika katika ngoma ya EMODA pamoja na Kizo Boy.
Ndio.
Ulihusika mle ndani.
Ndio.
Ile connection ulipataje?
Mimi nilikuwa studio kule nikaambiwa na msimamizi wa kule studio anaitwa Kibo Montana.
Okay.
Ya, maana alikuwa ananikubali sana kwa kuimba.
Saluti nyingi sana.
Ya.
Oh yeah.
Ananiambia sijui hawezi akapenda hiyo fursa iende kwa mtu mwingine. Kwa hiyo inatakiwa mimi niimbe.
Mhm.
Yeah.
Ndio jinsi ulivyopataga connection.
Ndio.
So nafikiri kazi ilikuwa ni ya Kizoboy, alikuwa amemshirikisha EMODA mpaka akaja akafika kwako kama GIRL WHITE. So kwa upande wa kolabo kwako malipo waga yanakaaje? I can't say malipo, lakini niseme tu labda sabuni, kitu kama hicho.
Hiyo naweza nikasema ni siri yangu.
Mhm.
Ya, siri yangu ambayo ninao ndani ya moyo wangu, kwa hiyo siwezi nikasema chochote.
Okay.
Yeah.
Okay. Asante sana mtazamaji ambaye tuko pamoja. Mi naitwa Professional Interviewer Alexander Arthur. Hii hapa ni Alexander TV Online, tunapiga story na GIRL WHITE tokea True Lion na tunazungumza mengi sana kuhusiana na career yake ya muziki, ndo ambao tumezamia. Tuko na picha behind the camera. Kwa kikubwa tu endelea kutupatia muda wako ili uzidi kufahamu mengi zaidi kuhusiana na kazi za GIRL WHITE. Of course pale umekutana na endapo unafanya kazi True Lion unakutana na Sound Mokomoko, kuna pia Siri na kadhalika. So vijana kama wale ni vijana ambao wamechana, pia kuna kazi ambayo ameitoa na Enoch Bella, lakini pia tusisahau Brother Stamina. Kipindi kile wewe haukuweza kupata nafasi, ilikuwaje
Nafasi ya kwenda?
ya kwenda nao? Yes.
Yeah.
Mm.
Unajua mimi ni mtoto wa mama.
Oh yeah.
Yeah.
Okay.
Najiingiza kwenye mambo ya mziki, lakini ningali kwetu kabisa, ningali banwa banwa.
Mm. Mm.
Yes, siku hiyo, najua siku hiyo walikujaga pale nyumbani. Kwanza sio nyumbani.
Mm. Yeah.
Tunaenda kumshindikiza Magomanoti pale UNHCR.
Magoma Noti, yeah.
Ndio siku ambayo walisafiri wakaenda huko.
Mm.
Wakaniambia eti nauli iko tayari.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunataka twende.
Okay.
Twende sisi wote.
Mm.
Nikawaambia waende kuongea na wazazi wangu.
Mm.
Ya, akasema eti wakaongea kwanza na bosi.
Yeah.
Bosi akasema hawezi akapendelea mimi nibaki peke yangu huku.
Zasta.
Kwa hiyo inabidi anitumie nauli niende hata kuikaa pale Kigoma.
Mm. Yeah.
Mimi nikasema ni sawa, lakini inabidi kwanza muongee na wazazi wangu, maana wazazi wangu ndio kila kitu.
Yeah.
Ya. Bosi akaona haina shida.
Mm.
Akasema ataangalia jinsi gani ya kuongea na bibi yangu.
Okay.
Maana mamangu ameshafariki.
Yeah.
Ya, mimi naishi na bibi yangu pamoja na mama mdogo.
Pole sana.
Ya, shapoa.
Mhm.
Ndio hivyo. Mimi nikamwambia haina shida, wao waende tu, tutazidi kuwasiliana.
Mm.
Kwa ameniambia usikate tamaa, sijui nini, usijisikie vibaya.
Lakini waliendaga kuzungumza pale, kuzungumza na bibi, hawakwenda.
Hamna.
Okay.
Nisema nisubirie show ya kwenda Kongo. Maana tunaenda twende Kongo, kuna show fulani tunaenda kufanya huko.
Okay. Mhm.
Yeah.
Kwa ile ya Kigoma kama enda hivyo.
Kama enda hivyo.
Oh yeah. Hivi kwa upande wako ni vitu gani ambavyo ushajifunza katika kufanya kazi na True Lion?
Kujifunza.
Yeah. Kama vile ulipata experience gani, ulijifunza nini, vitu kama hivyo.
Kwanza naweza nikasema wale
Mm.
ni watu ambao hawana ile hali ya kujisikia kivile.
Oh yeah.
Yeah.
Ujimimi.
Kujimimi.
Mm.
Yaani wanamchukulia tu mtu wote iko vizuri.
Mm.
Yeah.
Okay.
Kama nilivyoingiaga mimi walinichangamkiaga, wakanikubalia, nifanye nao kazi.
Mm. Yeah.
Wakasema nijisikie tu uhuru kuwa nao.
Yeah.
Yeah. Nijisikie huru kuwa nao.
Yeah.
Hawatonibagua kwa sababu mimi naanza nyuma. Mambo mengi tu. Yaani yeah, ni watu ambao wako tofauti kabisa.
Ushauri mwingi sana. Mhm.
Yeah.
Okay, katika hilo la utofauti pia, kwa sababu kabla tujadhamia katika maisha yako, kuna wasanii wengi sana ambao hasa ni wa kike wanalaumu kuwa pale wanapojiunga na makundi ya vijana ambao ni wa kiume, mara nyingi wanapata zile changamoto za utakuta wale mameneja, ma CEO kutaka labda kuwazamia, kutokea nao kimapenzi. Hivi kwa upande wa True Lion ipo hiyo?
Hamna.
Haujawahi kuishi pale?
Yaani sijawahi kuona hicho kitu kabisa. Kwa hiyo tunaheshimiana kama kaka na dada.
Oh yeah.
Yeah.
Poa, tuzamie kwanza katika maisha yako binafsi. Hivi una miaka mingapi?
Mimi na miaka 17.
Miaka 17.
Ya mwezi wa 6, tarehe 6 ndio naeneza 18 vizuri kabisa.
Kwa itakuwa ni birthday yako.
Yeah.
Okay. Poa, kwa upande wa shule pia ilikaaje?
Upande wa shule.
Yeah. Yeah. Waga na challenge kidogo eh? Upande wa shule labda ilikuwaje, ulisomaje, vitu kama hivyo.
Mimi naweza nikasema mpaka hapa nilipofikia mimi niko darasa la pili la kikubwa. Yeah, hivi nilipata naingia la tatu. Yeah.
Kwa bado unasoma?
Mimi bado nasoma.
Bado unasoma?
Ndio.
Oho.
Bado nasoma.
Na pia una manage vipi muda wako katika kufocus na mambo ya shule, lakini pia huku ukiwa unafanya muziki?
Yaani mimi nasoma asubuhi.
Aha.
Kitoka shuleni, nafika nyumbani, nafanya kazi zangu zote namaliza. Naenda studio kama kuna ramani ya nafanya muziki, narudi tena.
Ya kwenda studio.
Yaani mambo yako fresh.
Okay. Mambo umesha ya seti, yamekaa kwenye mkao.
Ndio. Unajua maisha mwenyewe yaani kujipangia.
Okay.
Yeah, utakavyoishi unajipangia. Asikwambie mtu eti sijui maisha ikoje hivyo, hapana. Yeah.
Pia kwa upande wako labda mashabiki wanakufuatilia. Tunaona kuna wasanii wengi ambao wanaimba lakini huku wanakuja yani kama vile kutenga school hivi kitu kama hicho. Kwa upande wako waga una malengo gani na ya kielimu hasa?
Ya kielimu.
Ya labda kuja kumaliza au kufika kwenye kidato fulani alafu ukapotezea au vipi?
Unajua maisha ni popote. Labda naweza kunibarikia kwenye ngambo ya mziki na elimu, yote inawezekana.
Yeah.
Yeah.
Kwa bado una focus na school.
Ndio.
Kwa unaweza ukawaambia nini wale ambao mara nyingi waga wana tabia ile kama ya kuona ya mziki na elimu vitu haviendani, kitu kama hicho, unaweza kuwapa message gani?
Mimi naweza nikasema elimu ni kitu cha muhimu sana kwa mwanadamu. Maana msanii, hata ukiwa msanii mkubwa na kusoma sana bure.
Okay.
Inabidi kama utajiingiza kwenye mambo ya mziki, inabidi ujitume na shule nayo.
Yeah. Okay.
Yeah.
Poa poa. Mtazamaji, huyu hapa ni Girl White ambaye anakuambia kuwa mpaka sasa hivi hajakwepa umande, bado yuko school, bado anaendelea na elimu yake. So nafikiri umefahamu vingi zaidi kuhusiana na maisha yake. So now labda ningempa nafasi ya aelekeze neno la mwisho kwa mashabiki, awaambie mashabiki of course watarajie nini kwako wewe mwenyewe, lakini pia upande wa True Lion.
Mimi naweza nikasema watarajie kupata vitu vizuri kutoka True Lion, hata kwangu pia Miguel White.
Yeah. Okay.
Ya maana kuna kitu ambacho nimeshakiandaa, muda sio mrefu utakuwa
Itakuwa out.
out. Unaitwa Umenichokoza.
Umenichokoza.
Ya, Umenichokoza.
Tayari kuna mtu ashakuchokoza tayari.
Ndio.
Oh yeah, wa kiume wa kike.
Mtajua tu ya.
Tutajua. Kwa tutajua kupitia message.
Ya.
Poa, kwa upande wa True Lion unayo nafasi ya kuimba hata mwenyewe. Kwa sababu unazungumza kuwa ni ngoma yako mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo unayo nafasi ya kupiga hata ngoma zako binafsi na huku unaendelea na True Lion.
Ndio.
Imepasishwa hiyo.
Ndio.
Okay. Poa poa. Asante sana mtazamaji ambaye ulikuwa pamoja nasi hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Ebane, niseme asante sana kwa sababu ulikuwa pamoja nasi. Tuko na Pichen behind the camera, tulipiga mwingi sana na Girl White tokea True Lion. Kwa sasa nikwambie tu sina la ziada. Bye bye. Alexander TV for professional updates.